Media TV, siku zote tunazidi kawaida, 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 kawaida.
Swala la uchaguzi lazima katiba na sheria ifuatwe. Tusipofuata tutatengeneza malalamiko yasiyokuwa ya msingi au vurugu zisizokuwa za lazima. Kwa hiyo ni wasihi washiriki wote, baada ya kupata mafunzo haya na kushiriki kikamilifu kupitia mafunzo, twende tukafanye kazi kwa kuzingatia katiba inasema nini, sheria inasema nini, ili kusiwe na kelele. Kwa hiyo tusije tukatengeneza malalamiko au vurugu za aina yoyote kwa kuto kuzingatia katiba inasema nini na sheria zinasema nini. Nachukua nafasi hii kuwaasa kuwa pamoja na uzoefu ambao baadhi yenu mnao katika uendeshaji wa uchaguzi, msiache kusoma katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo na fuateni na tekelezeni maelekezo mbalimbali yatakayokuwa yanatolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Someni katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo na fuateni na tekelezeni maelekezo mbalimbali yatakayokuwa yanatolewa na tume. Tutakapokuwa tunaendelea na utendaji wetu wa kazi, kuna maelekezo mbalimbali yatatolewa. Naomba tuyazingatie hayo. Tukizingatia hayo, uchaguzi utakuwa wa haki, amani na usalama na utulivu wa kutosha ndani ya jiji la Mbeya kwenye majimbo yetu yote mawili.
Tumejipanga vizuri kama wawakilishi wa tume, kwa maana ya tume ilituwezesha sisi na sisi tunawezesha hao iliyowateua, maana yake hao ni wateule wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na wanafanya kazi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo tunaamini baada ya mafunzo haya hao washiriki wataweza kutekeleza majukumu yao ipasavyo na kwa tija. Na kwa kweli kwa vyovyote vile nitoe rai kwa vyama vya siasa watuletee wagombea wazuri, alafu wakakutane uwanjani wakapige sera zao, wazinadi sera zao. Wananchi tunawapa shime waweze kutokeza kwenye mikutano ya kampeni ili waweze kusikiliza sera za wagombea na vyama, na tarehe 29 Oktoba wajitokeze kupiga kura ili waweze kuchagua viongozi wanaowapenda.
Tuko tayari kusikiliza mafunzo kwa namna ambavyo tutaelekezwa na kufuata sheria na utaratibu na kanuni za uchaguzi, ili sasa kufanya zoezi kuwa vizuri, lisilete mkanganyiko wala lisilete matatizo yoyote.
Tutahakikisha tunafuata ratiba ya uchaguzi kama inavyotaka kutokana na miongozo kutoka tume, na tutahakikisha tunakuwepo vituo vyetu vya kazi kwa muda husika na kuondoka muda husika ili kuepusha malalamiko kwa wananchi pia na wagombea. Pia tutahakikisha tunatenda haki kwa kila mwananchi na kwa kila mgombea ili kuepusha taharuki kutoka kwa wagombea.
Kupata taarifa zetu, subscribe chaneli yetu ambayo ipo YouTube na ubonyeze kengele, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Nenda YouTube sasa hivi, andika Jongo Media TV au nenda Instagram yetu, kwenye bio kuna linki ambayo itakupeleka moja kwa moja YouTube. Asante kwa kutazama Jongo Media TV.
Jongo Media TV, siku zote tunazidi kawaida, kawaida, kawaida.